Ama hutuba yetu inaendelea katika sehemu ya kutazama jukumu namba 2 la Waislamu baada ya kusoma na kusomesha kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jukumu letu namba 2 ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika maana tuliyoieleza ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala inahusisha mambo makubwa matatu. Inahusisha mambo makubwa matatu. Na jambo la kwanza tukasema kwa mujibu wa mufassirina wa Qur'an ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na kumuasi, ambayo tuliitazama katika wiki iliyopita. Na namba 2, jambo namba 2 katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pamoja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutomsahau. Kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina kumsahau. Na hili itakuwa ni sehemu yetu ya leo, kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina kumsahau kama sehemu ya takwa Allah, kumcha Allah. Na sehemu ya tatu ni kumshukuru na kutomkufuru. Kwa hiyo kwa hutuba yetu ya leo tuangalie kipengele namba 2 katika tafsiri ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qur'an inatukumbusha ndani ya kitabu, ndani ya Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha ndani ya Qur'an pale anaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, katika sura ya pili aya 200 aya 152, fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nitakukumbukeni. Haya ni maagizo. Fadhkuruni, nikumbukeni, nitajeni, adhkurkum, nami nitakukumbukeni. Na katika aya nyingine pia Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wala takunu kalladhina nasullah wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala msiwe kama wale ambao wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala naye akawasahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao ndio waliochupa mipaka, hao ndio waliopindukia mipaka, hao ndio waasi wakubwa kabisa. Hii ni katika sura 59, Suratu Hashri aya ya 19. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni Allah kwa wingi na mtajeni Allah sana kwa sana ili mpate kufanikiwa, ili mpate mafanikio. Na katika sehemu nyingine katika Sura Al-Baqara pia Allah asema fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra, na mnapokuwa mmekwisha maliza ibada zenu za haji na nini, mkarudi katika meno yenu, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkumbukeni Allah kama vile mnavyowakumbuka wazazi wenu, au ashadda dhikra, bali huo ni mfano tu, mnavyotakiwa ni mumkumbuke Allah kuliko mnavyowakumbuka wazazi wenu, mumtaje Allah kuliko mnavyotaja wazazi wenu. Aya zote hizi zinaleta wito wa kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna mbali mbali. Kama ilivyo ada, usipofahamu kisawe kusudiwa, neno linakusudiwa nini, unaweza kudhani huku katika watu wenye kumkumbuka Allah, kumbe ni kinyume chake. Katika suratul Ahzabi Allah anaorodhesha sifa za waumini: innal muslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minat walqanitina walqanitati wassadiqina wassadiqati wassabirina wassabirat walkhashiina walkhashiati walmutasaddiqina walmutasaddiqat wassaimina wassaimat Walhafidhina furujahum walhafidhat wadhakirina Allaha kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Ameorodhesha sifa, lakini moja katika sifa na kwa hitajio la hotuba yetu, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, na wenye kumkumbuka Allah sana, wenye kumtaja Allah kwa wingi, wadhakirat, wawe ni wanaume au ni wanawake. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, Allah amewaandalia, yuko tayari kuwasamehe na kuwapa ujira uliokuwa mkubwa kabisa. Dhikra Allah, kumtaja Allah ni nini? Leo katika ulimwengu tunashuhudia watu kwa namna tofauti, na wanaweza pia kuwa wanatumia aya hizi kwa staili tofauti ambayo wameiona na kwa namna ya mafuhumu yao wanavyomchukua, wanavyomtaja Allah ama kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ili twende vizuri, ni muhimu tujue dhikra Allah ni nini, kumtaja Allah ama kumkumbuka ni kufanya nini. Kutokana na aya ambazo tumezipitia, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kuleta utajo ama adhkari mbalimbali kama yeye Allah subhanahu wa ta'ala alivyotufunza pamoja na mtume wake katika kuyaendea matendo mbalimbali kwa mazingatio. Kwa mfano, ukirejea katika sura ya 43 aya 12 mpaka 14, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha tunapopanda vipando mbalimbali, ni sehemu ya matendo, ni sehemu ya maisha. Allah asema, walladhi khalaqa al-azwaja kullaha waja'ala lakum min al-fulki wal-an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Hii ni dhikri ambayo Allah anatutaka tuifanye. Walladhi khalaqa al-azwaja kullaha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba jike na dume, aliyeumba pea jike na dume katika kila kitu. Waja'ala lakum min alfulki wal an'am, na akakuwekeeni katika marikebu, katika vipando mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nchi kavu, baharini, angani, amekuwekeeni Allah. Wal an'am, lakini pia akakuwekeeni wanyama, ma tarkabun, ambao katika hao pia mnapanda vipando mbalimbali, mnapanda. Litastawu ala dhuhurihi, ili muweze kuishi navyo namna nzuri. Thumma tadhkuru ni'mata rabbikum, kisha mnakumbuka neema ya Mola wenu aliyekuwekeeni hivyo vipando. Wataqulu, na mnasema subhana alladhi sakhara lana hadha, sifa zote njema anastahiki Allah, ametukuka Mwenyezi Mungu aliyetusahilishia vitu vyote hivi. Wama kunna lahu muqrinin, wala tusingalikuwa na uwezo sisi wenyewe kuviendesha na tusipate ajali wala tusipate dhuruba mbalimbali. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, na hii ni ishara kwamba sote tutakuwa ni wenye kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja ya kumtaja Allah, ni kuleta zile adhkari katika matukio mbalimbali ya kuendea maisha. Kumkumbuka Allah wakati wa ujahili, walipokuwa wametopea katika ibada ya masanamu Waarabu nyakati zile, alikuwa akitaka kusafiri kidogo, hawezi kuondoka mpaka akumbuke kuchukua kasanamu kake akatie mfukoni. Kinyume chake Allah alivyokuja akaleta tofauti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha hizi adhkari.
za kuendea matendo mbalimbali kwenye maisha. Unataka kutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hauchukui sanamu, bali unamkumbuka Allah kwa kuleta ule utajo. Unajua kwenda na kurudi sio katika himaya yako, ni katika himaya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unakwenda unapanda kipando, Allah anatuelekeza namna ya kusema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Na kuna nyongeza za adhkari nyingi katika jambo hilo na katika maeneo mbalimbali, lakini haitokuwa dhikri kwa kutaja tu pasina kuleta mazingatio yatakayoweza kukubakiza katika utii wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka kumwasi. Lakini kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni pamoja na kukatazika na kuelekezeka kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ukahofu na ukaingia katika utekelezaji na ukaacha makatazo. Katika sura ya 8, Suratul Anfal aya ya 2, Allah sema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika ya waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, nyoyo zao hujaa hofu. Kujaa hofu sio kwa hisia za midadi. Kujaa hofu ni kwamba alitaka kufanya jambo fulani, alipomkumbuka Allah anakataza jambo hili akaliacha. Nilikuwa nataka kumpimia mtu, hisia inaniambia mpunje kidogo, nilipokumbuka nitamwambia nini Allah, nikaacha. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Nilitaka kuacha kufanya jambo fulani na liko ndani ya uwezo wangu, lakini nilipokumbuka Allah nitakutana naye, basi pale pale nikafanya lile jambo kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu. Yani wajilat qulubuhum, kuhofu nyoyo sio kwa namna nyingine, bali ni kuelekeza matendo, kubadilika kwa mtu kimatendo. Alikuwa anaweza kufanya hili, lakini akimkumbuka Allah anaacha, akimkumbuka Allah anafanya katika yale aliyoyaamrisha. Lakini pia kushughulika na Allah subhanahu wa ta'ala ili kutafuta ridhaa yake, lakini pia kuondokana na mughafala kwenye mambo ya dunia, ukachotwa na ulimbukeni dhidi ya akhera, ukajikuta ni mtu uliyechotwa na ulimbukeni. Yako baadhi ya mambo yameghafilisha sana watu. Mtu anaweza kuwa katika sehemu ya mpira, anaangalia mpira, wala sitaki kwenda kwenye uhalali na uharamu wa mpira, lakini tuseme ni katika mambo yanayoghafilisha sana watu. Anaweza kuwa amekaa, anaona muda unampita, muda wa sala umefika, lakini bado anazuiwa na lile jambo. Huyu mtu atakuwa amekosa kumdhukuru Allah. Lakini kuna mtu anaweza kuwa amekaa anatazama muda ule ukiingia, akasikia adhana, ama kwa kutazama muda akajua hapa Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji haki yake, akaacha mambo ya kimughafala ya kidunia, akaenda kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana sehemu fulani watu ni wahitaji katika maisha mbalimbali, katika matukio mbalimbali, katika maisha na shilingi 1000 nahitaji kuitoa kwa ajili ya kuangalia mpira, lakini kuna mtu yuko pale anahitaji 500 kwa ajili ya nauli aende sehemu fulani. Mtu anaweza kuacha mambo haya ya dunia akasema hili naweza kuwekeza na nikaikuta akhira. Hapa mtu anakuwa amemdhukuru, amemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kilichomwachisha jambo A na kufanya jambo B, yote yalikuwa ndani ya uwezo wake, isipokuwa ni takwa Allah. Amemkumbuka Allah akasema no, hii 500 badala ya kuipeleka huku naweza nikaitoa msikitini, naweza nikaifanyia hiki ambacho nitakuwa nawekeza kwa ajili ya akhira. Lakini pia kufadhilisha ibada dhidi ya mambo binafsi.
Ni katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala unapofadhilisha ibada dhidi ya mambo binafsi. Katika Suratul Jumu'a, sura ya Ijumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita asema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, inaponadiwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah. Na siku ya Ijumaa imekuja kama kielelezo, wala haikukusudiwa Ijumaa peke yake, bali unaposikia nidaa, ukasikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka, nendeni katika kumkumbuka Allah. Fas'au ila dhikrillah wadharul bay', na achaneni na mambo ya kibiashara, achaneni biashara. Na ibilisi alivyo, wakati huo inawezekana ukaletewa wateja wengi wamekaa pale na wito ukaita, halafu pale ndio unapimwa wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuita, halafu kuna unaona hapo wateja ndo wanaingia. Fasau, acheni kila kitu, fanyeni haraka ila dhikrillah, mwende kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masala ya biashara ni mambo binafsi, japo kupitia katika biashara Uislamu unaweza kunufaika, lakini mwenye dini na aliyetuumba anasema ikinadiwa ibada ya sala na yaumul jumua imekuja kama kielelezo, bali inakusudiwa sala zote. Fasau ila dhikrillah wadharul bay', fanyeni haraka mwende katika kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na achaneni biashara. Na mufassirina wakasema yeyote baada ya adhana ya aljumua inapoita, of course amekwenda katika aljumua, alafu mtu akaendelea kuuza, akaendelea kufanya ya kwake, yale yote anayoyafanya yanaingia katika haramu. Kwa hiyo kama ataendelea kuchuma kwa kuvunja aya hii, ile mali yote atakayokuwa anaingiza kwa wakati ule itakuwa ni ya haramu, anaingiza haramu kwa sababu amekiuka, amevunja aya. Fasau ila dhikrillah wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na mkifanya hivyo, khairul lakum, itakuwa ni khairi kwenu, in kuntum ta'lamun, kama mnajua hivyo fanyeni basi. Kwa hiyo hapo utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tuache mambo binafsi panaposikika wito wa ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na twende katika kutekeleza ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia mambo binafsi si lazima katika masala ya kibiashara. Unaweza kuwa usingizi ni katika jambo lako binafsi. Usingizi, unaposikia adhana, basi ukaacha la kwako na ukaenda kwenye la Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale pia unakuwa umemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mnapokuwa na mikutano na mambo yenu mnayafanya, mkasikia nidaa, mnayaacha kulingana na mazingira, mnakwenda kwenye jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misingi ya dini imeweka wazi baadhi ya mambo ambayo yanaweza kumwachisha mtu, kumwakhirishia mtu muda ule asitekeleze sala, akasikiliza wakati mwingine au ibada zingine. Zina taratibu zake. Ni swala la kuwa na maarifa juu ya Uislamu ili uweze kuenjoy katika kutekeleza Uislamu. Ndugu zangu katika imani, dhikra Allah ni katika sehemu ya taqwa. Kumkumbuka Allah inaweza kumchangia katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida za kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa faida za kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia maana zote ambazo ama vipengele vyote ambavyo tumevieleza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwa ni mtoshelezaji wa mja wake ambaye ana desturi ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wakati mgumu, katika wakati ambao hakuna anayeweza kuintafia wala kuleta msaada katika viumbe wote wa ulimwengu, hakuna anayeweza kutoa msaada wake. Wakati huo ndio wakati ambao ukiwa na desturi ya kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala utaenjoy kama ambavyo Allah asema, Mkijenga dasturi ya kunikumbuka mimi nitakukumbukeni. Fadhkuruni adhkurkum, mkiwa na dasturi ya kunikumbuka mkakatazika mkaelekezeka kwa sababu tu ya kunikumbuka mimi, kuna wakati nitakukumbuka, wakati ambao hakuna anayeweza kukukumbuka kwa wakati huo. Haya maisha yanatokea katika wakati ambao unahitaji msaada kwa mazingira yoyote, hakuna kiumbe yeyote anayeweza kukusaidia. Hapa ndipo unapohitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesoma aya ya vipando. Kuna wakati unatokea chombo kinatikisika. Mlishawahi kumsikia mtu anamtaja mzungu aliyetengeneza chombo hicho? Mlishawahi kumsikia mtu anamtaja Mjapani? Kwamba imefika pale unahisi kama gari linapinduka ukasema mzungu, Mjapani, Mchina. Bali kila mtu anaelekea kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu katika wakati huo haijalishi, sio nahodha, sio dereva, sio rubani, hana uwezo wa kukuokoa katika wakati huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na dasturi ya kumkumbuka katika wakati mgumu ambao hakuna anayeweza kukusaidia, it's only Allah, ni Allah peke yake anayeweza kukusaidia katika wakati huo mgumu. Na visa viko vingi ndani ya Qur'an. Rejea kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salam alipokuwa anafanya juhudi katika kulingania Uislamu, alipokuwa anafanya juhudi katika kulingania tauhid juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yalipomfika katika wakati ambao hakuna aliyekuwa anaweza kumnusuru, alimkumbuka Mola wake akasema, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hapa anayeweza kunitoshea ni Allah, naye ndiye mbora wa kutegemewa. Fa anjahu Allahu minan nar, Allah akamuokoa kutokana na moto. Wamemchukua wamemtia kwenye moto. Kiasili moto unaunguza, lakini Allah ambaye ndiye ameuleta, ndiye muasisi wake, aliuamuru akaambia, kuni barda wa salaman ala Ibrahim, kuwa ni baridi yenye amani juu ya Ibrahim. Na ule moto ukatii ukawa baridi yenye amani. Ibrahimu akatupwa, lakini fa anjahu Allahu minan nar, Allah akamuokoa kutokana na moto ule. Nabiullah Yunus alayhi salam, faltaqamahu alhut fasahama fakana min almudhadhin, alimezwa na samaki akiwa katika bahari, yuko majini, akamezwa bahari, akamezwa na samaki. Lakini alikaa baadaye akakumbuka, anayeweza kuniokoa katika hali hii niliyomo, it's only Allah, ni Allah peke yake. Madha qal? Rabbi inni dhalamtu nafsi fa in lam taghfir li wa tarhamni la akunanna min al-khasirin. Allah asemaje? Falaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Asingekumbuka kumtaja Allah, akamkumbuka Mwenyezi Mungu akamsabih, angedumu kwenye huyo samaki mpaka siku ya Kiyama. Kilichomuokoa ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika wakati ambao hakuna anayeweza kumuokoa, akakumbuka. Na hii ni ishara kwamba yeyote atakayemkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuokoa katika wakati wowote. Musa alayhi salam wanakwenda na Firauni yuko nyuma na kundi lake, lakini wamefika sehemu hakuna njia, njia iliyoko mbele ni bahari, hapapitiki. Watu wanamwambia ya Musa inna la mudrakun, Musa tunakamatwa, kundi hili hapa, jeshi liko hapa nyuma. Musa akawaambia kalla, wala hatukamatwi, wala msina wasiwasi. Kwa nini? Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi hapa nilipo siko mwenyewe, tuko pamoja na Mola wetu, akatuelekeza tuje huku, anajua tunapitaje katika maji haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakifia. Lakini pia hata kwenye maisha yetu, kama kuna watu wanatadabbar, kuna mambo yanawapita, anafika pale anasema hapa kama sio Allah mimi nisingalikuwa na ujanja.
Ukitafakari tu, bahati mbaya mambo yanatupita, matukio yanatupita, lakini hatuhusianishi. Lakini kuna mambo ukiyahusianisha unasema pale ni Allah peke yake, wala mimi nisingalikuwa na uwezo wa kulifanya hili, wa kulifanya lile, na hakuna ambaye angeweza kusaidia isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhikra Allah, ukiwa na dasturi ya kumkumbuka Allah, Allah anatuahidi katika wakati mgumu yeye atatukumbuka. Kinyume chake, wala takunu kalladhina nasullah fa ansahum anfusahum, msiwe kama wale mlio msahau Mwenyezi Mungu kisha Allah naye akawasahaulisha nafsi zao. Katika mazingira kama hayo, manake Allah subhanahu wa ta'ala atakusahaulisha na atakuacha. Mwenyezi Mungu sio msahaulifu, lakini ni kule kukutelekeza akakuacha kwa sababu huna dasturi pia ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah atuwezeshe kuwa miongoni mwa wacha Mungu wenye kujenga tabia ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia zote.